Tunaendelea na series ya Filemoni, Onesimo na Paulo. Ukisoma Wakolosai wa kwanza ile sura ya 13 na 14, nataka nione kitu, nikuoneshe kitu ambacho Yesu anakifanya ndani ya mtu. Mtu akimpokea Yesu Kristo, moja ya kitu ambacho Yesu anakifanya, Biblia inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Naye alituokoa, maana yake ni wakati uliopita, sisi tulishaokolewa katika nguvu za giza. Maana yake sisi tunapomwamini Yesu Kristo, hakuna nguvu ya giza ambayo inakuwa na uwezo kwenye maisha yetu. Yaani huu ni ukweli ambao inabidi ujue na uwepo kwenye ufahamu wako. Shetani yeye ni mwongo, anatudanganya. Ndio maana yeye ni baba wa uongo. Maanake moja ya kitu ambacho shetani anapigana usiku na mchana ni kujaza uongo tu duniani kwa Wakristo, kuonekana Wakristo wanaweza kuteswa na nguvu za giza, wanaweza kuonewa na nguvu za giza. Tukisema hivyo, kunakuwa hakuna haja na kazi ya msalaba. Yesu alifanya nini sasa msalabani? Kama tunaogopa bado vile vitu ambavyo Yesu alikuja kufanya. Sasa Yesu alikuja kufanya nini duniani? Biblia inasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Nani? Yesu alituokoa. Maana yake ni past tense hiyo, past tense, alituokoa katika nguvu za giza. So kuna nguvu za giza nyingi, kwa hapo umetumiwa wingi, nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za majini, nguvu za mapepo. Naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunapoiamini ile kazi ya msalaba iliyofanyika, inakuwa halisi ndani yetu. Kazi ya msalaba imefanya mengi kwa ajili ya sisi waamini, imetuhamisha katika nguvu za giza, nguvu za kipepo, nguvu zote za uchawi, nguvu zote ambazo zinafahamika. Yesu alituhamisha, alituokoa kwanza katika nguvu za giza. It means sisi wanadamu hatuna uwezo wa kujiokoa kwenye nguvu za giza. Kama Biblia inasema naye alituokoa, maana yake kwa muda mrefu wanadamu tulikuwa tunapambana kujiokoa kwenye nguvu za giza. Haiwezekani. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza akajiokoa kwenye nguvu za giza, wala hakuna mwanadamu mwingine ambaye anaweza akamsaidia mtu mwingine kutoka kwenye nguvu za giza isipokuwa Yesu Kristo. Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Manake kuna nguvu za giza ambazo zilishawahi kutushika kwenye maisha yetu, naye alituokoa. So kama leo unateswa na nguvu za giza kupitia kuamini kazi ya msalaba iliyofanyika pale kwamba iliniokoa, unakuwa na uhalali kumkumbusha Mungu juu ya hali ambayo unapitia. Anasema akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maanake kuna sehemu ambapo tulikuwepo kwenye nguvu za giza. Yesu alipotuokoa hakutuacha hewani. Anasema alituokoa akatuhamisha. Kwa hiyo alipotuokoa alitengeneza ufalme. Kwa hiyo hakukiokoa kitu ambacho hakujua na kipeleka wapi. Kwa Yesu anapotusaidia kwenye maisha yetu, anapotuvuta mkono kututoa kwenye maisha ambayo tulikuwa hatuwezi kujitoa, ametutengenezea na mazingira ya kwenda kuishi. Anasema alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake akatutoa kwenye ufalme wa giza, akatuweka kwenye ufalme wa nuru. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza akamtoa mtu gizani, ni Mungu yeye ndiye aliye na nguvu za kututoa kwenye maeneo ambayo ni magumu. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi. Maana yake katika huyo Kristo Yesu sisi tunao ukombozi. Maana yake the moment umempokea Kristo, automatic unao ukombozi. Hauhitaji tena kukombolewa kwenye vitu vingine, kwamba akakombolewe kwenye jambo fulani umefungwa. No, katika yeye tunao ukombozi. So ni jambo ambalo lipo, tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwake Yesu tunao msamaha wa dhambi. Unapompokea Kristo, yeye hahesabu dhambi ambazo nazo. Yeye Yesu, yeye hafanyaji hayo mambo. Anajua kusamehe na kusahau maisha yetu, anajua kila njia, kila hatua za maisha yetu anazijua. Ndiyo huyo ambaye alimsamehe Onesimo.
Alisamehewa kila kitu. Anasema mwanzo alikuwa hakufai, lakini sasa anakufaa sana. So katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amen.